Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Mkapa ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya Mbeya City, ambapo mchezo huo kwa Simba ulikuwa ni mchezo wa kulipa kisasi kwa Mbeya City mara baada ya kupoteza katika mchezo wa kwanza. E bwana, kama umefurahia matokeo ya Simba siku ya leo, embu like video hii kisha nenda eneo la comment ka comment kwa upande wako, kati ya Matola na Pablo Franco Martin, kati ya makocha mawili, je, ni kocha gani ambaye ameweza kukukuna katika mchezo tu wa kwanza wa Suleimani Matola? Ifahamike siku ya leo klabu ya soka ya Simba imeamua kuifanyia klabu ya soka ya Mbeya City umafia mkubwa mara baada ya kuinyunyuzia mabao mengi, ambapo katika kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba ilitoka kifua mbele ikiwa unaongoza bao 1-0, ambapo bao hilo lilipatikana dakika ya 38 kupitia kwa mkwaju wa penati halali ambao Pape Ousmane Sakho alichezewa ndani ya boksi. Kwa hiyo mara baada ya Sakho kuchezewa penati na Sakho huyo huyo akapiga penati na kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kwanza, na bao la pili lilipatikana katika kipindi cha pili dakika ya 55 kupitia kwa Pape Ousmane Sakho, miongoni mwa wachezaji ambao siku ya leo alikuwa na mchezo bora sana. Lakini bao la tatu la klabu ya soka ya Simba lilifungwa na Wanda Kidi Peter Banda akichukua pasi safi kutoka kwa Yusuf Mwilu naye akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu. Kwa upande mwingine, Simba siku ya leo imeweza kucheza mchezo safi, huku wachezaji kama Sakho, tukimchezea mchezaji kama Pape Sakho, Peter Banda wakionyesha kiwango cha hali ya juu, akina Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini kwa upande mwingine, Simba mara baada ya kushinda mchezo huu kwa sasa wamefikisha pointi 54 katika ligi kuu ya NBC. Nenda eneo la comment ka comment. Bye bye.